Huyu ambaye pia nakwenda kumuinua nitamzungumzia kwa dakika moja. Naomba mniruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka 2015 tulikuja huku Gezaulole nikiwa mchungaji pale makao makuu, yeye akiwa mwinjilisti. Na miongoni mwa wainjilisti nilipewa kuja nao huku alikuwa ni yeye kipindi hicho. Na moja ya watu ambao nililia siku ambayo niliambiwa anarudi makao makuu, yeye ni miongoni mwao. Kwa nini? Kwa sababu kwa watu wa Gezaulole ni mashahidi, alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Alikuwa mtu mtiifu sana, mtu asiyependa makuu, mtu mnyenyekevu, mtu ambaye ukimwambia nenda ataenda, ukimwambia kimbia atakimbia, ukimwambia ili sitaki hata lisema tena. Yesu mwingine ni rafiki yangu mchungaji wetu Manumbu kutoka pale makao makuu. Pigia Yesu makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Gezaulole wako wapi? Haleluya!
Amina.
Karibu sana mchungaji.
Pigia Yesu makofi ya kutosha, ongeza makofi kwa Bwana. Hey! Nyosha mkono wako juu, sema Yesu anaweza. Simama kwa miguu yako yote miwili, sema Yesu anaweza. Tembelea watu 10, waambie Yesu anaweza. Hey, hey, hey. Hata hilo nalo Yesu anaweza. Anaweza kukuponya.
Amen.
Anaweza kukufungua.
Amen.
Anaweza kukuuisha.
Amen.
Anaweza kukubariki.
Amen.
Anaweza kukutoa hapo ulipo.
Amen.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Pigie, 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 pigie. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia, naitwa mchungaji Manumbu Evarist Mjungu na nilikuwa hapa. Mungu awabariki sana watu wa Gezaulole. MG, pigieni makofi tena. Tumekaa pamoja hapa miaka ya kutosha. Lakini tumeng'oa mbigili pamoja kwenye eneo hili. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Nimefurahi maana ninaona mnaendelea na Bwana. MG, pigieni makofi tena ya shangwe. Kanisa la Matendo, sema ehe. Ukisoma Matendo sura ya 2 mstari wa 46 na 47, Biblia inasema walikaa pamoja. Sema walikaa pamoja. Wakala chakula pamoja. Sema wakala chakula pamoja. Kwa moyo mweupe. Sema kwa moyo mweupe na kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho kitu kimetendeka hapa. Mpigie Yesu makofi.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Ongeza makofi kwa Bwana. Lakini Biblia inasema Mungu akaliongeza kanisa. Sijaona amina yako hapa. Kumbe kanisa linaongezwa na nani? Na Mungu. Ila anachosubiri mkae pamoja, mle chakula cha rohoni pamoja kwa furaha. Piga makofi kwa Bwana. Na ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Madam Bishop wa makanisa ya Mlima Moto duniani ameingia kwenye hema hii, Mungu anakwenda kuliongeza kanisa. Nasema Mungu anakwenda kuliongeza kanisa. Mtaongeza viti mahala hapa, utaongeza watu mahala hapa. Kanisa linakwenda kuongezeka, uchumi wako unakwenda kuongezeka, afya yako inakwenda kuongezeka, watoto wako wanakwenda kuongezeka. Roho ya utasa haitatesa kanisa tena. Pigia Yesu makofi ya kutosha. Liongezeke lisiongezeke? Simama juu, sema kanisa liongezeke. Piga miguu yako chini, sema kanisa liongezeke. Pigia Yesu makofi ya kutosha.
Ongeza makofi kwa mchungaji Manumbu. Ni moja ya waanzilishi wa kanisa hili. Mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo hata siku mimi nikasema nimepata maono Dodoma, ninaenda Dodoma, Manumbu akija hapa ni mwenyeji. Pigie Yesu makofi makubwa. Haleluya! Kwa hiyo ni mwenyeji, anapafahamu vizuri Gezaulole.